Mate nikaonekana. Bibi yangu alienda akanikamata na mimi nikaonekana. Sawa sawa.
Wamama mjambo, wababa mjambo, watoto tuko. Pole sana kwa wahanga wote wa maji, pole sana kwa watu ambao wamepoteza watu wao katika mafuriko, pole sana kwa watu ambao wamepoteza manyumba, wamepoteza vitu na leo hawana espoir kwamba serikali itawapatia nafasi ya kuishi. Tulitaka kwanza kushukuru wamama, wababa, watoto na watu wote ambao wametushindikiza ili twende tupane memo yetu ku mairie, na tumeshafanya ile kazi na tukajipatia wakati ya kukumbuka wenzetu ambao wamekufa, tukaenda kutia gerbe de fleur, yani tumetia maua kwenye kaburi za wenzetu ambao walizikwa kwa kukufa na maji. Na sisi kama shirika jipya la raia huwa kila mara tunaendelea kulomba serikali tusaidie maisha ya mtu yawe na thamani, na thamani ya maisha ya mtu ni kusema kuna watu ambao walikufa walipelekwa na maji, lakini mpaka leo wapo ndani ya michanga, wapo ndani ya matope. Tungependa serikali kwa kutusaidia na kutupatia valeur, si batu ya Uvira na wasinistrés ya Uvira, serikali tusaidie identifie ile macorps ambayo ingali chini ya udongo ili tuitoe tuizike kwa heshima. Niliona wamama walilia pale kwenye makaburi, wababa walilia kweli. Mwanaume tu anakazaka roho, lakini na sisi tumelia, na tunaendelea kusema pole kwa mafamilia zote. Tunashukuru meya wa jiji ambaye ametupokea kwa kukamata kibarua chetu, lakini pia tumwambie kwamba tungipende ile barua isibakie hapa tu, iende Kinshasa, iende kwa gavana, paske tulishakuwa na gouvernement ya mupya, na ile gouvernement itusaidie ifanye kazi kwa intérêt ya wasinistrés, paske aba basinistrés benye beko hapa leo ndo benye batakuwa na besoin yabo kesho. Kumbe tuna besoin ya vitu fulani fulani ambayo représentant wetu Ombaini Mbarato atasema hapa. Kunakuwa mambo mengi zaidi, lakini hatupendi kulomba mengi zaidi. Tuko na mapriorité ambazo haziko za ajabu sana. Kama serikali inapenda kusaidia watu wake, naweza kuifanya. Même 17 2020 mwezi wa 4, lakini leo hawako tena mahema, na hauwezi kuta hata fasi moja kwenye banatia watu wasie wako mahema, bale ni wasinistrés, bali bajengea manyumba ile ile siku baba kufanya ni semaine, waliwapa chakula, waliwapa nguo, lakini kwetu njoo hivyo tena. Mulisikia gisi maire de la ville alisema ye peke, anasema kwamba tusaidie serikali kufanya kazi, na sisi tukamwambia basi ambie serikali tusaidie kufanya mapasho yetu. Hatutawachokesha sana, tutasema tu ya kwamba wasinistrés wamechoka. Hii haiko mwanzo na haiko mwisho. Tutaendelea kuréclamer droit zetu paske tuko bakongolais, hatuko mwinchi ya kigeni. Kila wakati tutabaita ya kwamba tuandamane huko mkuu fulani mwenye yuko hapa, tunde tumwambie atujengee, batufanyie kitu fulani. Kila mwanaweza fikisha sauti kwa Felix, tutaenda kumuona pour que sauti yetu iende mbali. Alors, bamama, wa baba, vijana, hatukukuya mwa hii maandamano pour que tupate sabuni. Haiko vile, tulikuya maandamano ya kuréclamer droit yetu. Mudroit zetu muko kulomba kwenye tutalala, kuko kwenye batoto batuzwe namna gani, batoto wenye habasomi basome namna gani, na tuangalie kama tutaishi maconditions za mzuri. Benzetu walikuwa wanakimbia kulaki, bawatafutie fasi kwenye batabaweka. Sisi tumekutaniwa mahema, batubebe kwenye batatubeba, lakini kukue mai na kukue ka sécurité, tutaenda tu kwenye batatubeba. Haiko vile olia kubakia mahema na hakuna kenye tuko tunafanya muhema. Nilifikisha mkubwa umoya kumahema moya, nikamuonesha uone gisi jua inawaka na 12 heures na watoto wanalala chini ya hii hema. Bale watoto mu miaka 10 watapata magonjwa tu. Sasa hatuwezi kukubali. Ningependa kuambia wasinistrés ya kwamba kulomba haki ni kufunga mkaba. Kulomba haki ni kufunga mkaba, na banamuke bafunge vikwembe, tutetee haki yetu. Hapana kwa kupigana, lakini kwa maneno na kwa kulomba serikali tukimchongea pour que afanye kazi kwa intérêt yetu. Tumeelewana?
Kila mara tutakapowaita tutapenda mkuye pour que tuandamane, tuambie serikali itufanyie kazi, batutowe mahema pale kwenye tuko, haiko kwa manyumba yetu, batafutie kwa batatuweka, bakisha kukirema mtoni benye bataenda kwenye tutaenda jengewa, batabakia manyumba yao paske batakuwa bashakuwa na sécurité ke mulongo haita bafata tena pale, na Rumanga hata bafata na Zengeza hata bafata na Kavimvira. Haiko vile. Programu ambayo tutatembelea ni hii. Mtatayarisha mtoto mmoja ambaye atapana sauti ya watoto ambao wanasumbuka. Tutapatia mtoto mmoja atasema kwa ajili ya wenzao, kuambia serikali washughulikie, ifanye kazi kwa ajili yao. Kisha ile tutapatia wamama ambao inakuwa ni shirika la wamama la wasinistrés, mmoja atasema kwa niaba yao ili kusema kufikisha sauti ya wamama wote. Haiko vile aambie serikali kwamba mama hawezi kuzaa na lala kitanda mwana mtoto, kitanda mwana mjukuu, kitanda mwana baba. Haiko vile watutie maconditions za mzuri kama gisi tulizoea na kama gisi tulikala kama kawaida. Neno ya tatu itakuwa ya wenzetu vilema. Muliona tulikuwa na vilema, haiko vile mtu atoke Kavimvira mpaka Kumeriko natembea juu ya nini? Kutetea haki yake. Tutawapatia nao neno kidogo hapa ambalo watasema wanataka serikali tufanyie nini, na kwa mwisho tutafunga mkutano na mzee wetu ambaye ni Mbarato, représentant wa basinistrés yote, atapana neno kwa serikali, kazi gani itafanya. Na nyuma yake watoto walisema watadéclamer poème, watafanya ka théâtre kadogo hapa kwa ajili ya wamama, lakini ile théâtre bataienrichir beaucoup plus siku ya le 24. Si niwaambia le 24 tutakuwa pamoja. Le 24 tutakuwa mbele ya évêque, tutakuwa mbele ya maire de la ville, tutakuwa mbele ya représentant mwingine mwanatoka Bukavu wa gouvernement provincial, tutakuwa mbele ya badéputés. Njoo occasion batuone kama tuko ba mingi. Haiko vile tutakuwa na masachets tena kukichwa, mutafata maradio, tutabambia wapi tutakutanana, itakuwa à partir ya 9h. Kisha wanafanya misa ba pasteur, ba padiri, ba kimbanguiste, ndio wanaitaka messe œcuménique. Bote batakuwa pale, même babahai batakuwa pale. Ile misa itakuwa ya kabambi, tutaita ba autorité yote. Ile siku maintenant ba mama batatayarisha théâtre yabo ya kuonesha koma biko nalala mchambrette, ba baba, ba mama, batoto, bajukuu, ba muyomba, bashangazi. Pour que serikali ifanye kazi. Haiko vile wamama. Watoto watafanya poème yabo kuonesha kwamba masomo hawasomaki tena, banaanza shinda mbarabara komba mairobo, et pourtant avenir ya dunia, avenir ya hii Kongo inatoka mwawa batoto vitapasha kutayarisha.
Jina langu naitwa Inosa. Mnashukuru sana sisi ninafika hapa na nawashukuru sana, lakini kwa kifupi nilikuwa nataka kuambia viongozi watusaidie sana shie walemavu, watushie walemavu tunateseka sana, manyumba zinaenda na wengine wanakufa. Kwa nataka kama shie walemavu watusaidie na watujengee hata na manyumba na watusaidie na mtaji na franga hata kidogo. Wajui kulombalomba mitaani haiko kitu ya mzuri, na kila mtu yote mwenye akituona she tu pita pita mmakarti mmabarabara tu balombalomba ile safra safra, ataka kukutukana hizi yeye anajisikia na machungu yote. Sasa mimi kama ni saa mimi hapa kijana na si hao na wazazi wangu wote hapa kwa juu ya mai, roho yangu inaniluma sana. Ndio nilikuwa nataka viongozi wakuniona kabisa wanisaidie, wanisaidie hata na nyumba. Sisi yote mimi nataka watusaidie, sisi wote wa raia wa Kavimvira na wa Mulongwe wote watusaidie kama shie. Asante sana.
Asante kabisa, tupigie mikono représentant wa walemavu. Bado tunaendelea, kuna mwingine mama anasema ana la kuongezea mwenzake mama. Karibu mama, karibu mama.
Asante sana. Mjambo kwa mkutano. Mimi naitwa kwa majina Ana Kiza, chef d'avenue Avenue Lenge 3 mkartie Kakombe. Tuliona na shia tuweze toka hapa bila kuzungumza hata neno moja, sababu watu wenye kuwa kumaema ni watu wetu, walitoka maveni zetu. Watu wenye kuwa mafamie dageye walitoka maveni zetu, wote wanateseka. Niko nasikia hapa, niko anasema wenye kuwa kumaema, wenye kuwa kumaema.
Hata wenye kwa mafamie d'accueil wanateseka. Mie peke binafsi niko mufamie d'accueil, unaweza kutana nyumba yenye niko nalala au iko saa vile licho hainiendelee saa vile nilikuwa. Kumbe she wote tukamatane mkono kwa mkono. Gouvernement kama itasaidia wenye kuwa kumaema na iangalie pia na wenye kuwa mafamie d'accueil. Watu wenye walikufa walitoka ni mumaveni, hakuna mtu mwenye alitoka bila kwa veni. She ndio wenye watu kama maonje ziko juu ya watu walitoka mumaveni. Kwa hiyo kama wanataka kusaidia wenye kuwa mafamie d'accueil pia wanateseka. Kuko deselile wangu wa ndugu, niwape mfano. Alienda iko na watoto sita, Aisha panga nyumba ile. Kwa hiyo mwaka iko anafika hapa uko na watoto wengi, anafika hapa uko na watoto wengi, mateso iko mingi, iko mingi. Ile ndio nilikuwa napenda niongezee kuwenzetu waangalie jinsi watatufanya, na mahema zinapasuka, hema zinapasuka mvua ikinyesha.
Asante kabisa. Huyo alikuwa ni kiongozi wa wamama, na tunawaambia kwamba ni mjadala ambao shirika jipya la kiraia kuungana na Radio Le Messager du Peuple imeandaa pia wahanga wa mafuriko wa Le 17 na kuendelea, na tunaenda tunamwona kiongozi kama chef de quartier ambaye anawakilisha chef de l'État, président, son excellence président de la République, anawakilisha pia gavana wetu wa jimbo, anawakilisha pia le maire de la ville, Pasteur Kiza Mwato. Tungemkaribisha naye aje atuambie nini kwa niaba ya gouvernement congolais, ya État congolais, wanawaza nini ajili ya hawa wasinistrés ama waanga ambao leo wanaendelea mpaka hivi wanaendelea kuhangaika mahema, wengine wanafukuziwa na bado mafuriko yanaendelea. Karibu chef de quartier.
Ndiyo, mimi naitwa kwa jina la Lungu Rugeuza, chef de quartier wa kata la Kakombe. Ninasema kwanza pole kwa mairie ya Uvira ambayo inaendelea kushambuliwa na mambo kama haya, kwa sababu si mambo rahisi. Bahari nayo ingali inapanda tu, tunayo uoga kwamba itakuwa kutufikia hata Kabulimbo, hatujui tutaenda wapi. Ikifika Kabulimbo hatujui tutaenda wapi. Kwa sababu hiyo tunaona ni magumu, sababu tuliona Nyangara na Laki vinaanza karibu kukamatana na viko wanapanda na hivi. Ukienda mu avenue Reboisement au avenue Kamanyola utaona nao inakuwa karibu kufika Kurai. Kumbe kwa hiyo tunaona kwamba tunaingia katika magumu. Watu wako wanakuja kuniuliza wapi tutaenda, nashindwa na kuwajibu. Na niliona maire de la ville siku moja alinituma kwamba nende kutazama kwamba pale kukilima nione kama kunaweza kuwa nafasi. Nikakuta nafasi inaweza kuwa ya watu 200, lakini hawataenea watu wenyewe wameisha toka makata zote. Kumbe watafutie fasi kwenye watu wanaweza kuenea na wenyewe wangali ndani ya maji kwa saizi, sijui tuwaweke wapi, nao wanangali wanakosa hata hema la kuweza kukaa ndani. Basi kumbe kwa hiyo tunasema pole kwetu kwamba tunashambuliwa, na tunawaomba viongozi kama vinawezekana watujengee hata mto Mulongwe, kama wamoja wanaweza kurudia kama wakijenga mto Mulongwe, na tunawaomba kabisa watupanzie haraka, wasikawie kwa mambo hayo, na wengine waende kuwatafutia fasi zingine Kagunga, sawa gisi president wa wasinistrés alisema kuko fasi iko pale Munywema, kuko fasi Runingu, kuko fasi Kiliba, kuko fasi Sange, kuko fasi. Basi kumbe kwa hiyo hata hapa mbele Kagando hapa ngambo ya yulu, basi tazame hii ni parcela, baende tu bapatie batu, kwa sababu ni ajabu ndio yenyewe kuja ni magumu, ni lazima habata hata bulongo bubakie na watu babakie wanateseka.
Considérer maisha ya shamba par rapport maisha ya mwanadamu.
Basi hatuna mengi ya kusema, tunawatakia, tunasema pole na pole kwetu sisi sote.
Ni ile ile.
Tunakuwa kama vile tuko warafize, sijui tujikamate namna gani.
Tuko vraiment muhali ambazo za kuteswa katika hema, hautanyorosha mgulu, hautakoyola, hakuna chochote kenye unaweza kufanya. Na hata kwa ile pepo tuliona kwamba ni maajabu. Kwa ile pepo ya juzi ilirusha vimoja na manyumba ziliruka. Basi kumbe, kwa hiyo tunasema pole na tunasema wakubwa wasisahau watufanzie haraka ili waweze kutusauver. Asante.
Asante kabisa, hiyo ilikuwa ni discours yake. Tumpigie mikono chef de quartier wa Kakombe Lumu. Basi tunaenda.